Mtazamaji wa Global TV, tulipata nafasi ya kuzungumza na Bibi Cheka ambaye aliwahi kufanya vizuri sana kwenye wimbo wa Ni Wewe ambaye alifanya na Mheshimiwa Temba. Alizungumza mambo mengi sana, hususan tatizo la ugonjwa ambalo linamsumbua kama ambavyo anaeleza zaidi hapa. Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa nyumbani kwa Bibi Cheka, mwanamuziki mkongwe ambaye aliwahi kufanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia aliwahi kufanya nyimbo na Temba huwa Ni Wewe, wimbo ambao ulifanya vizuri sana kwa wakati ule, lakini pia aliwahi kufanya ngoma na marehemu Godzilla. Ni mwanamuziki ambaye aliwahi kufanya vizuri sana na wengi tulimfahamu kupitia kundi la TMK Wanaume Family. Niko naye hapa nyumbani kwake baada ya kupata taarifa kwamba anaumwa miguu lakini pia na pressure. Labda tueleze ni nini ambacho kinamsumbua na ni kweli hizi taarifa ambazo zinasambaa ni za kweli au iko vipi? Niko naye hapa nyumbani kwake. Heshima yako Bi Cheka.
Safi tu.
Hebu niambie ni kipi ambacho kinakusumbua?
Mie moyo bwana, moyo unaniuma sana, unang'oka ng'oka,
Yaani ukisema unang'oka unamaanisha
unatoka toka tu. Mara nyingine nakuwa sina nguvu kwa sababu ya moyo. Kwa wajukuu zangu wananibeba wanapeleka ndani kila siku. Hapa natumia maji sio ya mchezo. Chupa nzima asubuhi, chupa nzima mchana, chupa nzima jioni.
kwa ajili ya kunywa?
Maji. Sasa nikipata maji kidogo ninakuwa na nguvu. Mara nyingine nikiongea tu kidogo unanikuta nimesizi.
Na mbali na moyo ni kitu gani kingine ambacho kinakusumbua au ni moyo?
Miguu. Miguu ndo haifai kabisa. Sitembei vizuri. Unaona vidole hivi vimeshakwenda upande hivi.
Imevimba naona.
Imevimba alafu vidole vinakwenda upande. Basi ndio hivyo.
Na umeshaenda hospitali?
Nishaenda hata mara 5 mara 6 nishaenda.
Hospitali wanasemaje?
Hao wameniambia sijui nini humu ndani hamna mifupa. Uloto wa ndani ya mifupa hamna. Na huo moyo wanasema sijui nani ya kushuka.
Pressure ya kushuka.
Presha ya kushuka.
Sawa, na umeshapatiwa labda huduma yoyote mpaka sasa hivi baada ya kuonekana na hilo tatizo?
Walinipatia wanangu. Walichukua vidonge mbali tu. Nikaletewa 100,000. Nikatumia hivyo vimeisha.
Kwa sasa hivi huna tena vingine?
Sina.
Vimeisha.
Kama hivyo tunatumia dukani tu.
Ambavyo sio hivyo ulivyoandikiwa na daktari kwa wakati huu. Sawa, Bi Cheka, tulikufahamu ukiwa kwenye kundi la TMK Wanaume Family, labda wao wana mchango gani kwa sasa hivi baada ya wewe kuanza kuumwa?
Hapana, siwaoni kabisa. Tumeshaachana hapo.
Yaani huwaoni unamaanisha nini?
Hawaji.
Hawaji kukuona. Hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kuja kukuona.
Walikuja vijana kina Slay, kina nani toka alikotoka katika kundi, ndio na sisi tumeachana hivi.
Na ni muda gani umepita tangu waje kukuona?
Mwaka. Mwaka.
Na hawajawahi kukusaidia chochote?
Bado.
Ni muda gani unaumwa mpaka sasa hivi?
Tuseme hata miaka 3. Maana ninakuja napata ujambo kidogo, nikijituma siku 2 3 narudia tena, napata ujambo kidogo kidogo, hivyo hivyo ndio hivyo. Mwaka 3.
Pole sana.
Nishapoa.
Sawa, na toka unaimba ulikuwa unaishi hapa au hapa umehamia?
Nimehamia, nimetoka nyumba hii naingia nyumba hii.
Nyumba hapa naona ni kibanda kile.
Ya miti.
Ya miti ndo ukajenga hapa. Hongera, ni hatua kubwa.
Asante mama.
Sawa, kwa hiyo hapa unaishi na nani?
Mwanangu huyu na wajukuu zangu hawa.
Sawa, na tumefika hapa Global TV, Watanzania wanakutazama. Labda nini ombi lako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, ambao wamekuona kwenye mziki kwa muda mrefu ukifanya vizuri, umetoa ngoma nzuri na nyingi? Nini maombi yako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Hawa Tanzania nawaomba tu wanisaidie kama hivi madawa. Basi nafikiria hilo. Inategemea sasa nipate mtu akitoa 200,000 napata dawa 120. Kwa hizo dawa nazotumia.
Dawa moja ni shilingi ngapi?
Sina hakika.
Dawa shilingi 100,000 napata dawa 60.
Zile ambazo ulizokuwa unatumia awali ulizinunua vipi?
Zililetwa Ugiriki,
Kutoka wapi? Sawa, kwa hiyo una hakika hizi ambazo zitapatikana hapa zinaweza kukutibu vizuri au mpaka uagize tena kutoka Ugiriki?
nimetuma tu katika simu zile dawa zipo kile kikopo, lakini hapa hakuna.
Sawa, sasa hivi unaumwa, umesema huu ni mwaka wa 3, na manake nyimbo ambazo ulikuwa unatunga, unaimba, mziki ambao ulikuwa unafanya umestopisha kwanza. Labda tutarajia ukipona kurudi tena kwenye mziki au labda tutarajie nini?
Niaimba, nitaimba.
Sawa, sasa hivi kuna wanamuziki wengi ambao wanachipukia na wale ambao walikuwepo wanaendelea kufanya vizuri. Ni mwanamuziki gani ambaye unamwangaliaga sana au unasikilizaga sana nyimbo zake?
Mimi kusema kweli wanamuziki ni hawa hawa. Kwanza Alikiba, Diamond, hao nawaangalia sana. Na hawa waliochipukia sasa hivi wengine, kina Aslay, kina Beka, wote ndugu zangu tu.
Sawa, Bi Cheka, sawa, ikitokea sasa hivi umerudi kwenye game, ni mwanamuziki gani ambaye unatamani kufanya naye collab?
Ni mwanamuziki Shilole.
Shilole. Unampenda sana?
Sana.
Ni kitu gani unakipenda kutoka kwake?
Nampenda tu jinsi alivyo, ucheshi wake. Pia Naipawa Makonda nataka msaada mkubwa kwake. Kama mimi Bibi Cheka, bibi yake, mama yake, shangazi yake. Naomba tu anione, anipe msaada. Nipone, halafu nifanye nini la kufanya.
Mtazamaji, nipo na mtoto wa Bibi Cheka, nataka yeye atuambie ni changamoto gani hasa ambazo anakutana nazo katika kumlea mama akiwa katika hali hii ya kuugua. Nini hasa changamoto kubwa ambayo anakutana nayo akiwa yeye kama mtoto? Habari yako kaka?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Wadola.
Niambie ni changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto zipo kwa sababu ugonjwa unapokuwa unapanda kipindi kingine, inabidi niache kazi nirudi nyumbani ili kuja kuangalia hali ya mama. Inabidi nifunge ofisi, nije niangalie hali ya mama, kama kuna senti kidogo niende hata kwenye hospitali vya kawaida, nijitahidi kupata hata dawa kidogo apate atulie.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni kazi yangu ni fundi. Mimi mwenyewe ni msanii, ni mwanamuziki, ila sijapata bahati bado ya kufanyaje ya kutoka. Ila na kazi nyingine ni fundi, siwezi kutegemea muziki tu.
Sawa, niambie unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV Online?
Mimi naomba Watanzania kama wanatazama, tunaomba msaada tu. Mimi nilikuwa ninachoomba kwa Watanzania kushirikiana, kwa sababu huyu ni msanii na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ili tupambane arudi katika fani yake ya muziki. Hicho ndio ombi langu kwa Watanzania wote.
Sawa, labda mtu akitaka kumsaidia chochote.
Namba ya simu ni 0714 49 94 11. Jina litaotoka Adam Digelo.